Na kuomba useme na kila mmoja wetu mahali hapa. Achilia neno lako kutoka kwenye kinywa chako, neno lako likatuponye, neno lako likatugange mioyo, neno lako likatufariji na kututia moyo, neno lako likatuinue, neno lako likayatende mapenzi yako katika maisha yetu. Acha Roho wako mwema, Roho Mtakatifu, akawe mwalimu mkuu, akawe mhudumu mkuu, akawe msaidizi mkuu, akawe uzima katikati yetu. Neno lako likatuponye roho, nafsi na mwili. Neno lako likatuponye maisha yetu. Neno lako likatugeuze na kutufanya tufanane na wewe. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.
Kichwa cha habari: mahusiano sahihi. Watu wa Mungu waliofanikiwa katika Biblia ni watu ambao walikuwa na mahusiano sahihi. Mahali popote ambako utamwona mtu wa Mungu katika Biblia amefanikiwa, akafanya vizuri, akafikia kilele cha mafanikio yake, huyo mtu alikuwa na mahusiano sahihi. Kwa hiyo tutachukua mfano wa Mfalme Daudi. Tufuatilie eneo la mahusiano sahihi. Ni nani waliomzunguka? Walikuwa ni watu wa aina gani? Kwa sababu Daudi ni miongoni mwa watu waliofanikiwa sana katika Biblia. Akawa mfalme wa Israeli. Alikuwa ni mchunga kondoo, mchunga kondoo. Alikuwa anachunga kondoo za baba yake aliyeitwa Yese. Kulingana na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, alikuwa ni mchunga kondoo. Tunamuona Daudi akimshinda mfalme Sauli aliyekuwa na majeshi. Bado alimuinda Daudi na hakufanikiwa kumwangamiza. Ilifika mahali anamkimbiza mpaka porini, na kwa miaka kadhaa isiyopungua 7 Daudi alikuwa anakimbia porini akisalimisha roho yake. Lakini pamoja na hayo kwamba Daudi mshindani wake na mpinzani wake ni Sauli mwenye jeshi, mwenye mamlaka zote za kiutawala, bado Daudi alipenya. Habari njema kwako ni hizi: haijalishi utakutana na upinzani gani kwenye maisha yako, haijalishi nani anayekupinga, haijalishi uzito na ukubwa wa jaribu lako, lakini Bwana akiwa pamoja na wewe, alafu ukawa na mahusiano sahihi, na kuambia hivi, utatimiza ndoto zako. Haijalishi unakutana na changamoto kiasi gani, haijalishi unakutana na upinzani kiasi gani, kwa jina la Bwana majeshi utaendelea kusitawi, utaendelea kufanikiwa, utaendelea kuinuka, utaendelea kushinda, utamiminiwa mafuta kutoka kwenye familia yenu, utaendelea, utakuwa mtu mkubwa zaidi na mkubwa zaidi, na mwisho wa siku unakuwa ni kamanda wa majeshi ya Mungu katika taifa zima. Ndio maana mtu aliyeokoka ataendelea kusitawi, kufanikiwa, kuinuka, kumiliki na kutawala hatua kwa hatua. Siri ya mtu aliyezungukwa na watu sahihi. Ngoja nikupe mifano. Daudi alizungukwa na watu wafuatao. Somo langu ni mahusiano sahihi. Daudi alikuwa ana baba wa kiroho anaitwa Nabii Samweli. Daudi alikuwa na baba wa kiroho alikuwa anaitwa Nabii Samweli. Nabii Samweli ndiye ambaye alimmiminia mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Samueli wa kwanza 16. Nabii Samweli ndiye aliyemmiminia mafuta. Huyu baba wa kiroho, huyu baba wa kiroho, kuna wakati ambapo vita vikawa vikali sana. Vita vikawa vikali sana. Sauli Akawa amepania, amedhamiria ya kwamba sasa huyu dogo lazima kichwa chake nikiondoe. Akatuma akida. Samueli wa kwanza 19 tafadhali. Baba yako wa kiroho ni nani? Ni nani unayemkimbilia wakati wa shida zako? Na huyo baba wa kiroho ambao unamkimbilia wakati wa shida zako, je, cheo chake kwenye ulimwengu wa roho, neema ya Mungu iliyo juu yake ni kubwa kiasi gani? Samueli wa kwanza, naomba tafadhali tuone. Utasoma utakuta Sauli anatuma vikosi kwenda kumkamata Daudi. Na wakati Daudi alipoona maji ni marefu, akamkimbilia mtu anaitwa Nabii Samueli kwenye kilima cha maombi kinaitwa Naioth. Akakuta Samueli na manabii wamejikoki kwenye kilima cha maombi, wananena, wanatabiri. Walipotuma wale vikosi vya kwanza, wakakuta wingu limetanda na wao wakawa walokole saa hiyo hiyo. Ikabidi wapige magoti, waombe sala ya toba, wajaze na Roho Mtakatifu, alafu na wenyewe wakaanza kunena. Sema upako. Kitu kinaitwa upako, achana nacho kabisa. Bwana atusaidie. Baba wa kiroho mwenye neema, maadui waliotumwa kumkamata Daudi ghafla wakageuka kuwa washirika, wakajazwa roho, wakanena na kutabiri. Sauli akasema, nyie nini? Inawezekana na kuwatukana, inawezekana walitumbuliwa na wengine, inawezekana na wengine walipata demotion. Unajua jeshini kuna kamchezo kachafu sana. Yaani jeshini kuna adhabu ya kuvuliwa cheo. Una vizako tatu unavuliwa. Mkubwa tu ameamua tu kukuvua. Inawezekana walivuliwa cheo wakaambia nyie hamfai. Wakatumwa wengine wakaenda kwenye kile kilima. Nadhani ilikuwa sasa ni siku ya saba ya maombi. Inawezekana hata kilomita kadhaa kuna uwepo, wakakamatwa huko huko, wakajaza roho, wakawa washirika. Sema baba wa kiroho. Akatuma kundi lingine. Mwisho Sauli akasema, aha, sasa nyie mmehongwa, mmehongwa, mmekula rushwa. Akaenda mwenyewe akakuta upako wa hatari. Sauli mwenyewe akajazwa roho tena akatabiri akiwa uchi. Baba wa kiroho unayemkimbilia wakati wa shida yako. Daudi alizungukwa na baba wa kiroho anaitwa Nabii Samueli. Baba yako wa kiroho ni nani? Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wa 18. Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtendea. Kisha yeye na Samueli wakaenda kukaa katika Naioth. Naye Sauli akaambiwa kwamba angalia, yule Daudi yuko katika Naioth huko Rama. Mstari wa 20. Basi sasa Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata. Akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipoona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, pia nao wakatabiri. Wametumwa kumkamata Daudi. Ghafla wakageuka washirika, wakajazwa roho, wakatabiri. Mstari unaofuata 21. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakafanyaje? Kwa maneno mengine, wanakuja watu wamekuja kumkamata Daudi. Wanapokuja kwenye uwepo wa Mungu ulioshiba, wanapokuja kwenye madhabahu ya Mungu ambao kuna utukufu wa Mungu, wanageuzwa mioyo, wanageuzwa nia, wanageuzwa mawazo. Mwisho wa siku wanakuwa ni washirika pamoja na Daudi na Samueli, na wanatabiri. Kutabiri ni jambo ni kiroho cha juu sana, maana zile nguvu zilikuwa sio za mchezo. Mara ya tatu hiyo, 22.
Kisha yeye mwenyewe sasa, Sauli sasa mwenyewe, adui mkubwa wa Daudi, kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichokuwa huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Daudi aliona maji ni marefu, akakimbilia kwa baba yake wa kiroho. Unapopata majaribu mazito, tafadhali, huu ndio wakati unamhitaji baba wa kiroho. Tuko pamoja? Yuko wapi Daudi na Samueli? Mmoja akamjibu, na mtu mmoja akajibu, tazama wako Naioth huko Rama. Basi akaenda Naioth huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Naioth huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli yumo miongoni mwa manabii? Huyu ni mfalme mwenye majeshi, mwenye mahakama, mwenye vyombo vya sheria vyote, mwenye dola. Anamtafuta kijana mdogo anaitwa Daudi, na lengo ni kumuua, lengo ni kumwangamiza. Anakuta Daudi ameshajua haya maji ni marefu, hivi vita ni vikali, siwezi kwa nguvu zangu, namhitaji nabii wa Bwana, namhitaji mtumishi wa Bwana. Akamsogelea Samueli, akakaa na Samueli, wakawa wakinena, wakitabiri, wakivikwa uwezo, na maadui walipokuja na wenyewe ile nguvu ikawa. Ngoja nikwambie, ni vizuri ukajua ya kwamba wakati wa vita, wakati wa machafuko, wakati wa vurugo, ni wakati wako wa kumlingana Bwana na kusimama pamoja na wale wanaoliitia jina la Bwana. Sauli akajisahau ni mfalme, akajazwa roho, akatabiri. Daudi alizungukwa na watu wa namna hiyo. Daudi alizungukwa na watu wanaoitwa waonaji. Nikutajie makundi yote kisha nifupishe tu ujumbe wangu. Daudi alizungukwa na watu wanaoitwa waonaji. Kundi la kwanza nimesema ni baba wa kiroho, lakini kundi la pili ni watu wanaitwa waonaji ama manabii. Ni watu ambao hakuna kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho wasichokijua. Hakuna. Ni watu ambao wana macho ya rohoni. Ni watu ambao wanafunuliwa siri za ulimwengu wa roho. Alikuwa na watu wanaitwa muonaji wa Daudi, muonaji wa Daudi, na wametajwa kwa majina. Mmoja anaitwa Gadi, muonaji wa Daudi. Mwingine anaitwa Nathan, muonaji wa Daudi. Ni watu ambao wanajua kusudi la Mungu. Ni watu ambao Daudi alipovamiwa aliwauliza ushauri. Anauliza, je, nimpandie adui yangu fulani? Wakati mwingine anasema panda, wakati mwingine anasema hapana, usipande, wazungukie kinyume nyume. Walimpa maelekezo ya ulimwengu wa roho, wanaitwa ni waonaji. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu walikuwa ni makuhani. Ni makuhani. Kuna mahali unamhitaji muonaji, kuna mahali unamhitaji kuhani. Makuhani kazi zao ni kuombea mahitaji ya watu. Kuhani ni mpatanishi kati ya mtu na Mungu. Kuhani ni mtu ambao unamuona umetenda dhambi, anakupatanisha na Mungu, unaombewa sala ya toba, unaombewa mahusiano mazuri na Mungu. Kuhani ni mtu ambaye anasimamia mambo ya ibada, mambo ya ibada. Alikuwa na watu wanaitwa makuhani, kuna watu wanaitwa akina Zadoki, kuna watu wanaitwa akina Abiathari. Hao wote walikuwa ni makuhani. Kuna mahali ambapo Daudi aliwahitaji makuhani kwa huduma za kikuhani kabisa, na anavaa na ivera na shughuli za ibada zinaendelea. Daudi alikuwa na marafiki. Miongoni mwa marafiki hao ni Yonathani. Ni watu ambao wanakuwazia mema. Ni watu ambao wanakutakia mema, marafiki.
Ni watu ambao wanakusaidia mahali ambapo umeshikika. Marafiki ni watu ambao watakumegea siri ikiwa kuna watu wanaokutafuta kwa nia mbaya. Na hiyo nafasi Yonathani aliicheza vizuri mno mno. Ni Yonathani ndiye ambaye alikuwa anamwambia Daudi, leo hii usije kwenye chakula usiku, maana baba yangu Sauli ameandaa mkuki akumalize. Ni Yonathani. Ni Yonathani ndiye ambaye alikuwa anamwambia Daudi, sasa kimbia, jiponye roho yako, maana hali si shwari. Na alikuwa ni mtoto wa Sauli. Marafiki zako ni gani? Ukiwa na rafiki walevi utakuwa mlevi. Ukiwa na marafiki wahuni utakuwa muhuni. Ukiwa na marafiki wenye michepuko na nyumba ndogo utakuwa na michepuko na nyumba ndogo. Ukiwa na marafiki wezi utakuwa mwizi, na hata nyumba ikivunjwa utakuwa ni mtuhumiwa namba 2. Yaani ghafla rafiki yako ambaye ni mwizi akikamatwa, na wewe utajikuta kwenye matata. Kwa nini? Ndio watu unaotembeaga nao. Ukiwa na marafiki wanaokwenda kwa waganga, utahudhuria kwa waganga mpaka. Lakini kinyume chake, sema kinyume chake. Ukiwa na rafiki mcha Mungu utakuwa mcha Mungu. Ukiwa na rafiki mwimbaji utakuwa mwimbaji. Ukiwa na rafiki mpiga vyombo utakuwa mpiga vyombo. Ukiwa na rafiki muombaji utakuwa muombaji. Ukiwa na rafiki mcha Mungu utakuwa mcha Mungu. Ndio maana naomba nikusihi kama mchungaji, kama mwalimu na kama ndugu yako, hakikisha kwamba watu waliokuzunguka ni watu wema. Hakikisha kwamba watu waliokuzunguka ni watu wa Mungu hasa. Hakikisha kwamba watu waliokuzunguka ni watu salama. Kwa nini? Rafiki anaathiri sana maisha ya mtu. Tumuone rafiki Yonathani kidogo. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Rafiki ni mtu anayekupenda kama roho yake mwenyewe. Rafiki ni mtu ambaye anakupenda kama roho yake mwenyewe. Naomba nirudie, rafiki ni mtu anayekupenda kwa upendo wa kweli kama roho yake mwenyewe. Na rafiki hawezi kukusaliti kamwe. Rafiki hawezi kukufanyia mambo mabaya. Rafiki ni mtu atakayebeba shida yako kama ya kwake. Rafiki ni mtu atakayelia pamoja na wewe unapopita kwenye kulia. Rafiki ni mtu atakayelipa gharama kubwa sana ya maombi yake ili kukuvusha mahali ambapo unatakiwa kuvuka. Rafiki ni mtu atakaye kubeba hata kiuchumi uvuke mahali ambapo unakwama. Kama hujawahi kupata shida, huwezi ukajua rafiki ni nani. Yaani kama mnakutanaga tu mnakula, mnakunywa, mnafurahi, huwezi ukajua rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli utamjua nyakati ngumu za shida yako. Huyo ndiye rafiki wa kweli. Ukikamatwa na polisi, ukawekwa ndani, akakudhamini na akasimama na wewe mpaka ushinde kesi, ndio utajua ni rafiki kweli. Hao wengine wanakuwa ni marafiki wakati tuko vizuri, wakati tuko kabisa. Hao sio marafiki. Kwa ufahamu wangu, kwa uzoefu wangu, kwa maisha niliyoishi, ni vigumu sana kupata rafiki wa kweli. Ni vigumu sana. Wengi ni wapambe, wengi ni wapiga debe, wengi wanakufuata maana unawapa ugali, wengi wanakufuata maana uko vizuri, una hela, unamsaidia. Ngoja nikwambie, ukipita mahali una kitu ndio utajua rafiki ni nani. Ukiwa gerezani ndio utajua rafiki ni nani. Ukiwa hospitalini umelazwa ndio utajua rafiki ni nani. Ukiwa na kesi mbaya mahakamani ndio utajua rafiki ni nani. Nimejifunza kupata rafiki wa kweli ni shughuli ngumu sana. Shughuli ngumu sana. Yonathani akaambatana, akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Wakati Daudi anawindwa kama swala, Yonathani alikuwa anampa habari. Yonathani alikuwa anamtetea hata kwa baba yake. Samueli wa kwanza 18, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba Wamuue Daudi. Wamuue Daudi. Mstari wa pili. Lakini huyo Yonathani, na huyo Yonathani ni mtoto wa Sauli, ni mfalme mtarajiwa, ni mrithi wa kiti cha Sauli. Yule Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendeza sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akisema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi uangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Rafiki ni yule anayekuambia ndugu, hali si shwari. Hali si shwari, hama mji kwanza ukajifiche, maana hali sio. Kwa kweli ndugu, hali si nzuri, twende nikusindikize maombi ya kufunga ya siku 3. Huyo ndiye rafiki anayekueleza wakati mambo sio sawa sawa. Samueli wa kwanza 19:18. 19:18, Samueli wa kwanza. Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda kukaa Nayothi. Daudi anakimbia kulingana kwa maelezo na habari anazopewa na Yonathani. Rafiki yako atakuponya, atakupa habari. Wanasemaga mitaani, atakueleza habari za michongo, atakueleza michongo, atakwambia mambo mazuri yako wapi, ni wapi kuna kazi nzuri, ni wapi kuna fursa, ni wapi kuna mambo. Rafiki huyo. Lakini Samueli wa kwanza 20:42, Samueli wa kwanza 20:42, naye Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi nawe na wewe, na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini. Huyu ni rafiki. Rafiki yako ni nani? Ni nani unatumia muda wako mwingi na yeye? Ni nani mnazungumza zaidi na yeye? Ni nani mnaomba naye? Ni nani ambaye mnakula naye na kunywa naye? Rafiki ni wa muhimu. Jizungushie marafiki wazuri. La tano, Daudi alikuwa ana wapelelezi. Na kueleza siri ya mafanikio ya Daudi, alikuwa na wapelelezi. Mpelelezi ni mtu anayekupasha habari za siri sana. Siri sana. Daudi hakukaa kichwa kichwa. Daudi alikuwa na wapelelezi. Kuna mmoja ambaye maandiko yanamsema alikuwa anaitwa Hushai. Hushai. Nitakusomea habari zake. Samueli wa pili 15:32 mpaka 37. Samueli wa pili sura 15 mstari wa 32 mpaka 35. Mpelelezi ni mtu ambaye atakwambia, aisee, nikwambie kitu. Kuna mtu ametumwa akupige risasi ufe. Yaani kuna mtu ametumwa akukamate. Na ndugu nikwambie issue, yaani ukikamatwa hii issue, ndugu ni ndani miaka 30. Mpelelezi. Ikifika hapo unahama mji, unahama mkoa, ama unahama nchi kabisa. Tuko pamoja. Daudi alikuwa anawapeleleza. Sio vibaya ukiokoka kwa kadri unavyopanda cheo kiroho. Naongea habari za watu wanaopanda cheo kiroho. Kuna wakati unaweza ukaambia, aisee, nikwambie kitu, hicho chakula leo usile. Hicho chakula leo usile. Au unaambiwa hiyo njia ndugu, hiyo njia leo usipite, wameweka mitego. Hiyo sherehe usiende. Daudi alikuwa na watu wa namna hiyo. Hebu tuangalie hiyo kitu. Samueli wa pili 15 kuanzia mstari wa 32. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwarki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa.
tena ana udongo kichwani mwake. Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu. Huyu ni rafiki anamkimbilia Daudi, alafu sasa ghafla Daudi anampa mbinu na anampa kitengo cha upelelezi. Utakuwa mzigo kwangu. Ukienda pamoja nami utakuwa mzigo kwangu. Lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalom, nitakuwa mtumishi wako. Daudi anaseti mambo. Nitakuwa nani? Nitakuwa mtumishi wako. E mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa. Ndipo utayavua mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu. Je, hawako Sadoki na Abiathari makuhani pamoja nawe huko? Basi itakuwa, sikiliza hiyo kitu, basi itakuwa kila neno utakalolisikia, kila neno utakalolisikia katika jumba la mfalme utawaambia Sadoki na Abiathari makuhani, angalia wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaasi mwana wa Sadoki na Yonathani mwana wa Abiathari, nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno. Sema kila neno mtakalo lisikia. 37. Basi Hushai rafiki wa Daudi akaingia ndani ya mji, naye Absalom akafika akaingia Yerusalemu. Siri ya Daudi, alikuwa ana watu anaompasha habari. Kule ana nabii Samueli, ameandaliwa, ni baba wa kiroho, ameandaliwa kwa ajili ya upako na mambo mazito ya kiroho. Hapa ana Yonathani, ni mtoto wa Sauli, anamweleza kinachoendelea kule kwa nani? Kwa mfalme, na aliokoa maisha ya Daudi mara kadhaa. Lakini vilipoinuka vita vya Absalom, Daudi akabadilisha marafiki, akamweka huyu hapa anaitwa nani? Hushai. Na makuhani anasema kila neno utakalolisikia hilo neno linifikie. Daudi akawa na wapelelezi. Bila Joshua, bila Musa, Joshua asingefika hapo alipofikia. Alihitaji Musa ambaye ni baba wa kiroho, ambaye ni mzoefu wa mambo ya uongozi. Joshua alimhitaji Musa. Lakini Elisha nabii alimhitaji Eliya, mtu sahihi ambaye ukifuatana naye utapata neema hiyo alionayo. Lakini pia Petro, Yakobo, Yohana walifuatana na Yesu. Mahusiano sahihi ya Petro na Yakobo na Yohana, kuwa karibu na Yesu, yalimfikisha kule ambako anataka kwenda. Timotheo, Filemoni wanamhitaji Paulo. Ngoja nikwambie, wale ambao wanakuzunguka, wale ambao unakula nao, unatembea nao, unakesha nao, unaomba nao, ni sababu kubwa sana ya wewe kufika kule unakotaka kwenda.